The key pillar ya Keep Love Alive na zile vitu tatu zimesemekaniwa, nimesikia kitu inasema self. Self. Self is I, me, you, yule, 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 it's you, self. Pengine kuna programs ina run pale, but if you have a weekly planner for self on planning your week by having a day or an hour in a day to spread love, you'll have it going to the sky. You don't need to be a rocket scientist to plan an hour to present love, to show love, to give love, to protect love. There are 5 W's and 1 H in building a question and getting answers. 5 W's: what, when, where, which, who, and how. So guideline ya kukufanya wewe kuwa na plana yako mzuri daily, have those 5 pillars. Will guide you. Why do you want to give love? How do you want to protect love? When would you want to do that love thing? And so on and so forth. Kwa hilo, the self-love, self-leadership inaanza na wewe mwenyewe kwanza. Know how to plan yourself and love yourself first, then plan for the rest of the team, plan for the rest of the community. Yeah? Mimi pale natoka Beko, I always do my personal planner, alafu I give the weekly planner to my bosses. So tunakaa nayo chini, tunaikalia, tunasema, okay, this is the best, go on with this. But then there is self planner. Haitatoa matunda yale tunataraji, lakini itatoa ikiwa mtu mmoja ndio ana plan anapeana hiyo idea. Give your planner to the rest of that team, like to subdivide it, like kama watu watano watano, as per Frank what alikuwa anafanya. Tuki subdivide, like mimi na huyu ndugu tunatoka Kilifi, we can just like work cooperatively with our love weekly planner. Tunakutana siku gani, saa ngapi, na tutafanya nini. We will achieve more and with shortest time possible. So thank you for that, and God bless.
Yeah, so hiyo ni muhimu sana kujua, mtu muhimu sana, it's yourself. If you don't have you, you have nothing. So mama siye huwa muhimu, muhimu ni wewe. And then hao wengine wote wenye unaweza ka count. Kwa sababu kama hauko mama pia hayuko, si ndio? As of sisi wenye tuko hapa hivi, si ndio? So ukiwa unajiangalia kama wewe ndio muhimu sana, utaweza kufanya mambo mengine kwa watu wengine. Hata usipofanya, it's good enough. Because wewe ni kama uko rescued, si ndio? Juu ikifika mahali penye ati kunakuwa kuna a lot of problems, alafu sijijui mimi, so inakuwa ni ngumu sana kukuwa ati tunaweza kuwa tunasaidika. So if kutakuwa na hiyo opportunity, yani we are going to nini kusink, afadhali moja ya rescue, si ndio? Huyo mmoja akirescue ataijua hao wamesink juu ya hivi, atakuwa akirescue wengine, msipitage pale. Tulikuwa watu 10, wote walianguka, ni mimi nilibakia, si ndio? Lakini tukianguka sisi wote itakuwa we cannot rescue others, si ndio? So ni vizuri sana tukijua we are very important, you are the most important person. So sometimes ukimake decision, jua hizi decisions zenye una make zinaweza kosa kufavor any other person in this world. If it's favoring you, it's good enough. Saa zingine hiyo choice yenye umemake pia ya kuja leo, kuna mtu mwenye hangetaka uje hapa. Lakini umemwambia ai, leo for today mimi sitaweza. Kuna watu wamefunga kazi zao hapa, si ndio? Mimi leo nafunga kazi yangu kwa sababu yangu. We are used to working, working, working. Juu tunahitaji pesa. By the end of the day tutataka kukula. Juu tumbo haipembelezi, si ndio? Lakini lazima tujue, lazima once in a while tunajirudishia shukurani. So kwa ile program ya to do list, jiandikie tu once in a while utakuwa unafanya something yenye inakufavor. Surely I feel siwezi kosa 2K yenye nitakuwa najiwekea mimi monthly ya kuni bring hapa hivi nisikie mtu mwingine ni to dance, yani that ka feeling singeipata hata kama ningekuwa wapi. Hiyo feeling ni ya hapa only. Next time tukienda mahali kwingine kuna feeling yake pia, si ndio? So I think it's very very important to invest in self. Anything that you can invest in yourself, be doing that. Hapo si kutupa, ni ku plus plus plus. The moment you are doing good, most of the people, even you Talking to them. Kuna mtu mwenye anakuadmire life yake yote since akujua naishiki tu akikuadmire anasema, "We God, huyu mtu saizi ako Hell's Kitchen." Unajua usipoenda mahali anashindwa, "Ngai, kwani kunaenda aje?" So yeye hiyo kukuadmire tayari ina heal yeye mwenyewe, so anataka kujua unaendelea aje, si ndio? The other thing which is very important, lazima tujue zile vitu mzuri zinatufikishaga hapa, zile mbaya ndio zinatufanyaga to grow. So there is that time mtakuwa tunaambiana ile yenye mambo ilivyo. And kuna hiyo time yenye nakwambia pleasing, lakini pleasing itakufikisha hapa. Hiyo yenye si mzuri kwako, hiyo ndio inatu stop hapa. So sometimes ni vizuri kusikia kitu yenye si mzuri ya kusikia, lakini itakutoa hapa penye uko ikupeleke C, D na E. Hizo zote zinangojea, si ndio? So mi nawashukuru sana and I think it's a very important kama we can be able kurudisha love. Juu love saizi ni kama ilipotea. Mi ni mtu mwenye ameni advice kuhusu love, ameniambia mahali unaona kuna njaa hakuna love, mahali kuna vita hakuna love, mahali kuna shida hakuna love. Yani everything we can think of ina fail juu ya one word, love peke yake. And we are all blessed, blessed, blessed. Lakini kitu yenye inatufailisha ni sisi wenyewe because hatutaki kulove each other. Tukilove each other, there is always something ya kushare. Pengine mimi nitakuwa niko na maji, mwingine amekuja na viazi, mwingine ako na credit, si ndio? Mwingine ako na idea, mwingine ako na opinion, mwingine ako na direction. So tukishare all that, si tutakuwa tumesonga. So ninaomba sana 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 we keep on looking for each other na to keep kulook watu wengine huko hivyo nje. Kuna watu wako na shida nyingi and it's our responsibility kuangalia. Ni kama saizi mtu blind akipita kwa barabara agongwe na gari, kitu imfanyikie, si ndio? Wewe ni makosa ni yake mwenye blind ama ni wewe mwenye unaona? Wewe mwenye unaona. Kwa hivyo makosa itakuwa yetu sisi kukuwa tunajijua, tunajipenda na tunajiongoza kuona wenye wajiongozi na we are watching. So makosa itakuwa ni yake. So makosa itakuwa ni yetu. So sisi ndio tutakuwa tuko guilty of kitu yenye inafanyika mbaya and we are not doing anything, si ndio? So I pray so much that we do something small, small, small steps at a time zitatufikisha mbali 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 sana. So thank you so much for coming and God bless you. #KeepLoveAlive.
Okay, yangu, first of all, I thank God for this opportunity being here in Hell's Kitchen. And then I can say I'm so grateful being in this team of Keep Love Alive. I've really enjoyed, I've learned a lot. I say thank you. And then I can emphasize on those three things: self-awareness, self-love, and self-leadership. Kila mtu aende afanye tu utafiti ajue hizo vitu tatu. From that, it's good to go on. Thank you.
Tumpe.
I'm happy to be here. I've learned a lot. Kwanza nimejifunza sharing cause Frank ameshare na sisi what he had. We appreciate. It is a lesson. Na pia ile love, umoja, unity. Nimefurahia sana. Thank you.
Afternoon. This is Irene once again. I'm so happy to have come with you guys. It's long time since I was with you guys because I've been doing some things. And okay, I'm going to propose something. Like I'm going to, what can I say? To give, okay, just to propose. When we are keeping love, there's something I usually do, and I want us to be doing it, even you guys. You know, there are some of us, some people, you can find you have so many things in your house you are not using. And there are some people they don't have, and they cannot afford it. Take it and give it to them. So me, I usually go, I take the things I don't use, I go to people, they give me, and then I go to a poor community, I give to them. I don't select, I just go give somebody, maybe a mother, unamwambia enda ugawe kwa wale wanahitaji. #KeepLoveAlive.
Yeah, my name is Jerusha. I'm happy to be here today and to be among such a great team. It is my first time to come like past Malindi, so it's an adventure for me. Na pia I thank God for enabling each of us. Not that we have a lot in our pockets, but He enabled us to have this opportunity.
It is not for granted, it is for a reason. We have smiled, we have known each other, we met many friends. So such opportunities are very rare. And then, as our president has said, love is like a talent. It grows every day. So if you learn to love, like every day you make it a new opportunity to love, it keeps on growing, just like the people who have different talents. You perfect them, not really perfecting because you can't be perfect, like you nurture them to grow every day. If I'm told to sing today, maybe I'll sing with maybe a bad voice, but if I keep practicing, I become perfect. So the same way with love, if we keep loving each other, we always see a different maybe perspective of that love. So let us keep loving. We get committed to this noble cause, and then I'm sure we'll get somewhere.
Kwa majina naitwa Grace. Okay, niko na mengi ya kuongea but nitakatizia. First of all, I'm very excited to be in this group. Thank you, John, so much. For me, it's like nilikuwa nakaga nyumbani most of my times because of having a job is very difficult. Yeah. But my mom aliona the best option, like instead of wewe mtoto wangu kukaa kwa nyumba, haina haja ukae kwa nyumba. There is someone I want you to meet, eh? Mjuane, like at least utoke, have picnics, nini nini. Okay, I was so excited with that kwa sababu mamangu ananijali. So my mom introduced to me to John. And I was so happy. Although wajua mtu akikaa kwa nyumba like anakuwaga like frustrated. You have a lot of things. Why this, why that? Na sahii Kenya yetu unajua haina kazi. I'm so happy since niingie hii group ya Westlux. I'm so excited. Tour hapa kwa hapa. I'm feeling like I'm at home. I feel joy when I'm here. Instead of me staying at home, I just feel good. The lessons which I get from here, most of my time I do enter TikTok. Kuna watu wengine ni my young youth. They go a lot of depressions, and they're going through rough things, their family or what. The things which I know, mimi huwa ninawaambia. I just advise them this and that. Wengine pia wako like, wako desperate, wako eager kujua this group. I usually tell them, you can come join us. We are good people. We love. The people are like, okay, we will be like, soon we will be coming. Kwangu mimi ninasema ni asante sana kwa hii group. Thank you so much. Although leo a little bit niliwakwangura, but I know nimewakwangura kidogo kwa kuja kuchelewa. I was busy since yesterday. I was busy and I was tired. But ni kuzuri nimeona upendo wenu. Despite nimetoka all the way from Vikwatani mkaniambia pale mlipo. Nimeona upendo wenu, bado mlikuwa mnaningoja. Thank you for that. And I really really appreciate. Masomo ambayo nimepata hapa leo nikitoka nje nitaelezea, kwa sababu kuna wengine wako so eager kujua mambo nafundishwa huku, wanataka kuyajua. So I will just go tell them if they want to join, they will come. Thank you. #KeepsLoveAlive.
Okay, mimi yangu nitashukuru the team. Kwa hiyo safari imekuwa ndefu, lakini kwa sababu tumefika mahali kwenye tulikuwa tunatarajia kufika, ndio hapa Hell's Kitchen. Kila mtu ajibambe na tuangalie, tungoje matime za kushuka chini, tuchomeke na jua huko, turudi chini tuanze safari tena vyema. #KeepLoveAlive.
Mpatieni ya roho safi,
Tunashuka tunapanda.
Mpaka ilia tumpe.
Pande. Tunashuka.
Good afternoon. Again, I'm Cyril Kari. I'm grateful to be here. I learn so much every time I participate in Keep Love Alive and at large Westlux activities. Na yeah, as Leo, especially today, we've been talking a lot about self. So I'm learning to embrace who I am. I'm embracing myself, my strengths, my vulnerabilities. And then I also Would encourage us to nurture how we communicate and how we talk to people. That is how we show love. You can be kind to someone and without telling them I love you, they already know that you're keeping the love alive between you people. The only way we can evolve, the only way love will grow is if we grow together. Yeah, nurturing that. Thank you. #KeepLoveAlive.
Good afternoon. Majina bado ni Faith. First and foremost, I want to thank you all for making it a priority. As in, we were really planning about this day, but you guys made it a success. Tunawahitaji, mnatuhitaji na tunahitajiana as per the games we've learned today. But all in all, me, I want to focus on kujipenda. You can't give what you don't have. For you to share, you have to have it within you. And sometimes kujipenda pia, sometimes we are not that strong. And moments that you feel like you're having a breakdown, moments that you feel like inashuka, it's good to have a mentor or someone to talk to, share with. Kuongea na mtu, it doesn't make you any weak. In the process of talking to someone, that's how you find yourself. Kuna watu tunajua kuambia watu vitu na sisi hatufati, lakini at the end of the time nimekwambia imekusaidia. As in, we have people that can talk to people kuwaeka in a very stable position. No matter how much, unajua kama kuna watu wengine wanasemaga unaweza kuwa unasaidia watu wengine, no matter how strong you are, you still need a pillar to lie on. So I'm encouraging us to have that communication skill. Find someone you can pour yourself out to, find someone you can share with, find someone, always, always have that someone you can interact with without you feeling like inaitwaje, ume overshare ama inaitwaje, atakujudge. At least you'll be having a common ground, because nowadays in the current society, we can see people, we are going through a lot of things outside the smiling face. People are really going through a lot. So it's good if you can tell you have a community that you feel safe to share, a community that you feel safe to be around with. So I want us to create that environment from us within and even everyone that is outside. Tupendane, let us be there for one another, and we shall truly keep love alive. #KeepLoveAlive. Till next time.
Kwanza nashukuru kwa hii nafasi kuipata kufika hadi hapa. Kwa mimi binafsi hapa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga. Na vile vile acha niwaambie tu nyinyi wenye mmefika mbele yangu. Hiyo pesa yenye mmetoa hata usisikie uchungu nayo. Ukiungetumia gharama kama yangu mimi mwenyewe ambaye nimefika hapa, hata wewe ungebaki njiani hapo, sijui ungefika vipi hapa. Ukipo ile 15 ambayo umelipia kuja paka hapa. Ukikuja wewe mwenyewe binafsi kama venye mimi nimejileta. Hiyo pesa hata ingekuachia hapo njiani, ukasubiri tu gari kakubeba ukirudi. So msisikie uchungu na ile pesa mmetoa, angalau imekava kuja na kurudi tena na vitu vingine vidogo vidogo vya juu. Hizo najua wenyewe mnajua penye imetoka. So kwanza nashukuru kwa hii timu kubwa yenye imejitokeza hapa siku ya leo. Hii ina maana ni upendo na ni umoja. Tukishikana hakuna kitu kitashindikana. Kwa mimi binafsi, ukinipigia simu ama ukiniinvite kwako, nikikwambia nitakuja, wewe jua usinikose kwenye mahesabu yako. Kama ni chakula weka plate yangu. Nitafika tu kivyo vyote. Na nikikwambia siji, jua siji. Hata ukiniconvince vipi sitofika. Kwa sababu tayari iko kwa plani yangu. Nikikwambia nitakuja, jua nitakuja. Kwa hiyo tujitoleni zaidi na zaidi. Endapo leo tuko hapa, kesho tutakuwa kwengine na kwengine kama Mr. President venye amesema, tujitolee na tusingoje kwamba oya ni hivi. Tujitolee na tutoe changamoto nyingi nyingi ambazo zinatoka na ideas zikuwe tofauti tofauti. Hapa vichwa ni vingi, tuko zaidi ya watu 10. So kila mtu ako na idea tofauti tofauti ambayo itakuja kumsaidia mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu hapa tuko watu tofauti tofauti. Mechi yenye naweza sema tudumishe upendo. Kama umevaa hiyo t-shirt venye inavyosema Keep Love Alive, jua kwa nini umeivaa. Usivae tu kwa sababu umepatiwa. Jua kwa nini umeivaa na unaitumikia. Je, hiyo lebo yenye umevaa umeibeba? Sio kwamba wewe tu umevaa tu hivyo nini, hapana, umeibeba. Yaani mkisema umeibeba inamaanisha unaiwakilisha vyema kule mtaani. So tuendelee kusema nini, spread love mtaani, na pia jua ile community yenye unaishi nayo. Watu wako na challenges nyingi sana huko mtaani. Haimaanishi utatoa pesa yako kuwasaidia.
Hata kukaa na mtu tu kushare idea naye moja mbili tu. Kuna watu wanakufa wakiwa wamekaa hivi, lakini akiongea mtu ametoa kile ambacho yuko nacho. So tukue wepesi wa kujichanganya changanya na watu, usijichukulie wewe ni wewe peke yako ukamili. Hapana. Mimi naweza sema let's keep love alive. Leo tuko hapa na kesho na kesho kutwa tuko kwengine. Tuendelee na hii movement.
It's me again, Tony Blair Otieno. I'm happy to be here and I'm excited to be here. Kindly, I was not aware kama nitakuwa place kama hii. Na sikuwa aware kwamba naweza, yani sikuwa aware na story yote kwamba naweza fika hapa. Na nimefurahia kufika hii place na kulearn vitu mingi kuhusu Hell's Kitchen. Nashukuru sana John. Niliona call ya John, okay, nimekuwa na kazi mingi usiku. Nimeanza kulala 5. So 5 kufika hiyo saa moja I think saa 6 John ananipigia. So mi nikiona simu ya John obvious siwezi kataa, lazima nitafika mahali ameniita. Na lazima nitafika. So nimefika, sikuwa najua nitakuja Malindi. Mi nilikuwa najua maybe ni kitu tu ya Kilifi ama hiyo hiyo mara hiyo hiyo hapo na kitu inaisha. Hata venye nimekuja tu. Tony, harakisha, uko wapi? Uko wapi? Ilibidi nimefika. John, next time maki kama kuna safari naenda mbali, niambie na mapema. Sikuwa nimejipanga, niambie tu na mapema. Nimejilaumu sana hapo kwa barabara. Mbona mbona mbona. Next time niambie na mapema, lakini mimi nashukuru kuja kwenyu. Mungu azidi kuwabariki, awape nguvu ya kuja. Yaani yeye roho ya upendo. Tuzidi kupendana na tu spread love huku nje. Vitu zenye nitalearn hapa pia kuna wenye nawajua, kwenye wenye niliwaingiza kwa group. I think bado nitalearn na wao, nitawafundisha zenye vitu nimelearn huku nitawafundisha. John, nirudishe kwa group. I think nilikwambiaga simu yangu ilipotea na hujanirudisha kwa group. Niregeshe kwa group. #KeepLoveAlive.
Hi everyone. Hi. Mi naitwa Mary and I'm so happy to be here today. And I'm so grateful especially to the Keep Love Alive program under the management of Westlux to give us this opportunity to be here today. We've had so much fun na bado hatuja, as in tujafanya ile the main thing that tulikuja kufanya siku ya leo. So we really appreciate so much because it's not easy kuona watu from different backgrounds with different behaviors wamekuja mahali pamoja and so much respect is preserved. Watu wanaheshimiana, watu wanapendana, si rahisi pia, so kuleta watu pamoja hivyo. So Keep Love Alive viongozi na wote, na sisi pia tunajipongeza kwa kudumisha hiyo upendo na heshima. Another thing ni ku urge maybe the management of Keep Love Alive kama tunaweza kuwa na these things like something like this, like from time to time inatuleta pamoja, tuna share the love, tuna learn new things like the way tume learn from our brother here. Ametupatia kama a game, but we never knew at the end of it kuna some life lessons of which tume learn and they are so much important. So it's a pleasure to have something like this, and we wish and we hope and pray that we have this from time to time. #KeepLoveAlive.
Kwa wale twajuana leo, nawaambia nawapenda nyote. Kwa wale tunajuana kila siku pia ninawaambia nawapenda nyote. Mimi yangu nitasema kuwa love is endless. Love ni kitu iko open ambayo iliachwa na Mungu. Unaona hata ukitembea hapa barabarani ukipatana na chupa ambayo inaweza kumkata mtu, ukiitoa tu ukisave kuwa the next person atapita, atakuwa ameokoka na hiyo action yako, japo hakukuona, hiyo ni penzi. Lakini when we practice love, lazima pia tuianze ndani ya nyumba zetu. Tunapowacha watoto wetu, tusiwaambie kuwa tunawapenda, tunawapenda. Msichana akipata kijana nje akimwambia "I love you", huwa amekuwa confused completely. Kijana akipata msichana nje akimwambia "I love you", anakuwa confused, maanake ni foreign word kwao. Sasa tukianza ni tuizoe nyumbani, bibi yako mwambie "I love you." Kuna wengine huambia girlfriend "I love you", but they don't tell their wives "I love you." Kuna mimi pengine nina watoto wangu siwaambii kama nawapenda, lakini nikienda kwa program ninaenda nawaambia wengine mimi nawapenda. Wajua ile neno love ni nzito, maanake sisi Africans we relate love na sex. Ni kama vile msichana una grow kwenu unaambiwa kuwa sex ni kitu kibaya.
Badala kuambiwa kuwa sex ni before marriage, haistahiki. Kwa hivyo ni kitu una preserve mpaka siku ile utapata mume wako. Leo unamwambia ni kitu mbaya, msichana ameolewa, amekuwa forced love, bwanake anamtaka, anamwambia tabia mbaya. Watasikizana kwa nyumba. Maanake yeye amekuwa brought up akiambiwa it is a wrong, ni wrong thing, haezi kumserve yule bwana, maanake ameambiwa ni dirt. Hivyo ndo sisi wakati wetu tuligrow na ni saizi we are never open with our children. Kwa hivyo ninaomba saizi vile sasa tumeketi, let us practice share love. Mwambie yule umekaa next kwake, mshike mkono, mwambie I love you.
I love you.
Me, I love you, cameraman.
I love you.
So when we sing I love you, I love you, ile love inakuwa ni nyimbo na inakuwa ni mdomo na mtoto anakuwa I love you.
I love you, cameraman.
Na mwisho ombi langu, ikiwa DJ atanisikia, tutafute ile nyimbo moja tu baadaye ya Bob Marley ya One Love. Manake Bob Marley alishine na One Love. Asanteni.
Hashtag.
Oh, I'm Franklin Onyango, and let me say the first time in Mombasa, I'm joining a group of youths with the same objective, with the same agenda. At least I felt I'm home, because it has been one of the things I've been doing all along. Since campus life, I really loved such gatherings for vijana, kushare my idea. It used to push me in the campus life. Eh? And I have passion for humanity ever since. And I've served in so various humanitarian organizations as a volunteer. We don't need numbers. We just need two or three who have that heart. Mwenye ataamka na pesa yake saa 7 ya usiku to go and save someone's life by just giving them a listening what? Listening ear. It's not a matter of numbers. So, but personally, I'm happy to see such a movement, and I'm glad to join you and take part in the activities. This is the second time I'm here. Last time I joined you in Mama Ngina.
Yes, sure.
I never knew your objectives. But now I'm getting to learn pole, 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 pole.
Sure.
And I'm sure we will change lives and we will make impact to someone's life. What I request, let's not put it for ourselves. Let's outreach. Instead of us coming here and doing this, let's outreach. Let's listen to those guys in the street. Let's listen to those boys in those schools and colleges. Huh? There are a lot of problems outside there. Seriously, a lot of problems. Not only to the youths, to the families. Everyone has a problem. Why don't you wonder why are people throwing themselves from story buildings? It's not because of anything. There is sugar-coated relationship. Did that guy in Mombasa Bondeni who threw himself last month? Was it last month or early this month? Early this month. Was it out of relationship? He died later in the hospital. After hata alifika hospitali kweli?
Bondeni. Bondeni.
Alikuwa Bondeni, si ndio?
Yes.
Alikuwa mgonjwa.
Alifika hata hospitali?
Bondeni alikufa.
But he was sick.
Si alikufa?
His case was different.
What? He was sick, but what else happened?
Through depression.
No one listened to him. Imagine if he had someone who could just encourage him.
They walimweka kwa ndege from US wakamsukuma Kenya, the parents, leaving the parents there kuja kuweka kwa uncles while he's depressed.
Huh? So imagine, look at such scenarios. How many of them are outside there? People just need this one. They hawataki chochote, just a word of encouragement. They will push on. They will really go ahead and go further. Let's outreach. Let's save lives. Hashtag keep love alive.
Keep love.
Afternoon.
And console.
Once again, Consolata here. By the way, I was invited by my friend here, Irene. She has been a good friend. And nikiongelelea kuhusu shughuli ya leo, at my age sikujua kama naweza cheza kama mtoto na nikafurahia. Ile michezo tumecheza hapa, watoto wangu wadogo wangefurahia sana. But also I enjoyed. Nimefurahi kwamba nimepata hiyo chance. And then hiyo initiative ya love. Love is a very big word and it also very rare, I mean. Huku nje hakuna love, na kama iko si real. Watu wanateswa na hii kitu inaitwa love because like everyone is looking for it and people are finding it in wrong places. Na by the time wana realize, they are completely destroyed, especially by the closest people they trust.
Familia, watu wanapenda, brothers and sisters, parents, people are destroying each other out there kwa mambo madogo madogo. So me hearing all this, I already feel like I'm embraced by the love that is here, and it feels like coming home. And pia mimi nitakuwa committed, na also najua watu wengine ambao wako huko nje wanahitaji mahali kama hapa. They need to come here and find this real love and heal. So nimependa and I'm glad to be here. #KeepLoveAlive.
Yeah? Tukiona concentration yako, tukiona the way you are smiling, unaona the way you are focusing, inatupatia urge na kufikiria ni vipi tutazidi kuboresha hii program. Another thing ni kwamba nilifeel it was very very much good kuweza mimi kwa uwezo wangu niweze kusimamia Tony, because Tony has been a good volunteer. Ukija Kilifi amekuwa akifanya hata kama sisi hatuko. So Tony, I sacrificed on my pocket so that you may be here. It's good everyone to know. Yeah, so another thing is ni sisi wenyewe tuseme next tunaenda wapi. Tukitoka hapa bila kusema itaisha hivyo. Na Mary amesema management ipange nyingine kama hizi. And again nawarudishia, it is not about the management. It is about us. It is our own thing. Let us own it, let us embrace it. Mnaniget? Eh? Yeah, another thing, ukirudi mtaani vile kiongozi amesema Frank, wacha isikuwe tu ni sisi kukuja, but the good thing sisi tunapokuja ni ile self love, tunajijenga, tunajijaza ile upendo, so that hata tukirudi kuingia kwa hospitali, for trees na mashule, university na wapi, tutakuwa tayari tumejihami. We have that confidence to talk to people about love, si ndio? So it is not for granted. So kwanza sisi to feel, tujae, ndio at least tuweze kuenda kudonate because we have something, si ndio? Because you can't share what you don't have. So hii na nyingine tutazifanya ni sisi kucharge, si ni kweli? Ni kama vile gari inaenda inaisha fuel, alafu inaingia petrol station inarechargiwa. Inaweza tembea bila fuel? Haiwezi. So sisi we are recharging, we are recharging, and then again wewe ukitoka on a personal basis, engage and talk to someone. Then again we will talk with the management, and again all of us pia maoni yetu ni vipi tunaweza engage the community, like the way we went with Frank. Hatukupata vizuri kuengage one on one because ya 1 2 3, but we need to go to get to the community, to schools, to universities, to people, to business ladies, especially wana wanauza mnazi, tusikize story na tuweze kuadvise na kuwa guide. Si ni kweli? Thank you so much. Nimekuwa kuongea sana, mnanisamehe. Ni vile niko na upendo na kuweza kutaka kutilia manani na mkazo wa kile tunaongelelea. Asanteni sana. God bless you. #KeepLoveAlive. I love you all.